Kuna aina mbalimbali ya vitunguu kama vile vitunguu maji au vitunguu viazi, vitunguu saumu na vitunguu vya matawi. Hivi vya matawi pia navyo vina matumizi tofauti. Kila aina ni bora kulingana na matumizi. Leo tunaangazia kilimo cha vitunguu vya matawi na faida yake. Sylvia, unaonaje hizi vitunguu?
Hey. Nakwambia zimenona. Ziko na kakilo kilo. Unaona vile zinakaa vizuri.
Naona umeamua kutolea, lakini hiyo sijui kama ni nyasi ama ni mbolea, sijajua.
Hii ni mulch. Natoa mulch. Yaani nina
Haya basi, mtazamaji wa Akili Shambani, kama kawaida yetu Akili Shambani tunakupeleka maeneo mbalimbali na kuangazia mazao mbalimbali shambani na jinsi ambavyo unaweza fanya kilimo chake ili kujiongezea kipato, si ndio?
Kabisa.
Ehe. Na bado tumekita kambi katika kaunti ya Nyeri, Kiawara.
Yes.
Nimesema vizuri Sylvia?
Uko sawa Kiawara. Na mbona inasumbua Kiawara?
Ehe, hiyo Kiawara sasa.
Uko sawa.
Na leo tunaangazia kama nilivyoshika hivi, hichi ni kitunguu ambacho ni maarufu sana. Na mbali kwamba tuna kile kitunguu kingine cha viazi. Unajua kile kitunguu cha viazi pia kina kazi yake.
Kweli.
Hasa kama unataka kupika vyakula kama vile pilau, kinabadilisha rangi ya chakula, kile kinaleta rangi ya chakula.
Kabisa.
Hichi nacho pia ni kizuri sana kwa sababu ni kitamu, kinanukia vizuri, kina katesti fulani.
Naipia. Kinaongeza ladha fulani, ka taste fulani tamu.
Kwanza ukiweka kwenye chapo.
Wesi wache.
Hey, sasa basi.
Ama stew.
Na tunapenda sana na mimi naona kama hii huwa bei rahisi kidogo kuliko vile vya viazi.
Hii ingine. Ni ukweli kabisa.
Vitunguu vya matawi. Leo ndo tunaangalia kwamba je, kilimo chake jinsi kinavyokuzwa, kama unavyoona kimenona kweli kweli, shamba lenyewe safi, nampa kongole mwenye shamba. Yaani pazuri, pana udongo mzuri wa rutuba.
Tunza.
Tusikie pia jinsi kinavyofanya kilimo chake na faida yake hapa shambani, ama jinsi kinavyoleta pesa pale kwenye mfuko wako. Naitwa Enaeli Luseno, karibu tuandamane pamoja.
Na mimi naitwa Sylvia Wanja, tujifunze pamoja.
Safi, tukaribishe, twende tutafute mama, tutafute mkulima.
Tafute kwenye yako sasa, tufunze sasa.
Kwenye yako atuambie, tufundishe vizuri zaidi kuhusiana na hichi kilimo. Na hichi pia unaweza panda pale nyumbani kwako, ukumbuke unaweza panda kama maua. Mimi nishajaribu kupanda kama.
Hapana, hii ni ya chakula hii.
Sasa si unapanda kama badala ya kupanda maua, panda hii ndio utumie.
Oh, ukule pia na ni maua pia. Oh, nimeona multi-purpose.
Wacha tusikie kwa mkulima anasema vipi.
Aya.
Haya. Purity Wamboi. Umesema hapa tuko Jamaica.
Tuko bado ya Jamaica.
Mimi nakwambia tuko ndani ya Jamaica na kunanukia vizuri kweli kweli.
Kitunguu kinanukia.
Harufu nzuri. Hebu tuambie mami kuhusiana na hiki kitunguu matawi ambacho kiko kizuri sana. Na shamba lako safi kabisa, hongera sana.
Asante.
Kuanzia kutayarisha shamba, ni kipi ambacho unazingatia kutayarisha shamba yako ukianza kupanda hichi kitunguu?
Sasa ni kuchimba kabisa, ukatafuta kijana akashimbua hii, akashimbua kabisa. After that ni milaini.
Au vile tunaona hii mitaro hii.
Mitaro hii anashimba kabisa, unatafuta kijana ako na nguvu, anakushibia kabisa.
Kwa nini unachimba kabisa?
Unashimba kabisa juu maji, juu kukinyesha hiyo maji itaenda kwa hiyo mitaro.
Oh, kwa hivyo mtaro itoshe ndo
Oh.
Hii mitaro hawezi kauka sana.
maji iweze kubaki.
Oh, inaweka
Mvua
Oh.
maji.
ukinyesha wa kwanza, maji mingi itakaa kwa hii mitaro na kitunguu yako itaendelea vizuri.
Oh, hiyo basi ni kumaanisha, aha. Okay. Hiyo basi ni kumaanisha hizi vitunguu zinahitaji maji mingi.
Inahitaji maji mingi na manyua. Ni kumwaga manyua, alafu unaweka, unapanda.
Na mbegu ya hii kitunguu ya matawi inakaaje? Ni kama ile kitunguu viazi?
Hii inaendelea haraka kushinda hii ya viazi. Hii iko na maisha mazuri kushinda ile ya viazi. Juu hii haina kazi mingi. Ile utaweka kwa nini, iko na makazi mingi. Ili ni labda ushinde pahali, uweke mbegu ikue, alafu upande. Na hii tu vile hii mbegu itaachwa nyuma, hii haijakuwa kabisa, upande yeye itaendelea.
Na ndo wakati nasema hivi, unapokuja kupanda hapa, unapopanda hii, unapanda kama hii imekaa hivi imemea, ama unapanda kama ile kama kitunguu, ile kitunguu waru?
Imekaa ni mmea tu. Ni mmea tu.
Ni mmea tu.
Kama hii ukiing'oa upande hii ndogo, si hii kubwa, hii kubwa usa, wacha hii ndogo.
Kama hii ndogo hii. Oh. Aha.
Hii ndogo inapasua pasua kidogo, tuwili tuwili, tumiti tuwili tuwili hivi.
Ehe.
Sasa ndio unaanza kutayarisha, unaweka. Sasa hiyo ndio unaanza kupanga hii tuwili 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 au kamoja kamoja.
Na unapata pia mbegu.
Unajua si kupanda nini, hata hii imekaa hivi, ilikuwa tuwili tu.
Tuwili unamaanisha nini?
Tuwili.
Tumiti tu tuwili.
Ni kama hii ninavyoona hapa, tunakaa tutatu tuine.
Hiyo ni mavuno yake.
Sasa ulipanda tuwili kama hii ndogo hii.
Tuwili tu. Hii ndogo.
Aha.
Kamoja tu. Hii ingine inaendelea, hii ingine ina nini?
Inazaana.
Inasaana hivi.
Hey. Na sasa hii
Hata ukikuja huwezi jua kama itakuwa hivi. Ukipanda huwezi jua kama itakuja hivi.
Inachukua muda gani ikuwe mingi hivi?
Kwanza ukiweka maji miezi 2 tu, hii unakula, unauza.
Ishakuwa tayari.
Inakuwa tayari.
Na sasa hii mbegu hii, wakati ukianza kabisa ile vitunguu ya kwanza ulipanda, ulienda kwa maduka kununua ama ulienda kununua kwa mkulima mwenzako ambaye alikuwa naye?
Nilinunua kwa mwenzangu. Nilikuja nikaanza kupanda, lakini ukipanda hii nini hii mbegu usikubali kumaliza.
Oh, usipeane yote kaisha.
Usipeani yote ikaisha.
Ubakishe nyingine.
Bakisha zingine.
Oh, ndio iendelee kuzaana. Na inachukua muda gani ukipanda mpaka uanze kupalilia hivi vizuri, na umewekelea udongo mzuri, ama ukishapanda hakuna kupalilia?
Unajua ukipanda hivi ni lazima upande ulimie mara ya kwanza na ya pili. Ni kulingana na yenye kunakaa. Hapa si kulimia sana.
Oh. Oh.
Nilimia tu mara ya kwanza na ya pili.
Kama hii iko sasa, hii iko na miezi ngapi hii kitunguu yako imekuwa mkubwa vizuri hii?
Hii kwanza ilikuta mvua vizuri sana. Hii ilikuta mvua. Sasa haikukaa sana. Hata imaliza miezi 3. Ilikaa tu nini miezi 2.
Iko tayari.
Sasa imekuwa tayari sasa. Sasa nikitaka kuuza, nitaweza uza hii sasa.
Oh, hii sasa imekomaa tayari.
Iko tayari, iko tayari hii.
Ah. Huwa inapulizwa dawa?
Hii haina dawa yoyote.
Ah.
Inamea tu yenyewe.
Manyua tupu. Haina dawa hata.
Sasa ukisikia organic, mtazamaji, ndio hii sasa unaambiwa kitunguu haipulizwi dawa yoyote, inawekwa tu mbolea
Ni mbolea ya wanyama.
ya wanyama peke yake, alafu inakuwa tayari.
Ikuwe tayari uweke kwa mitaro yenyewe yenye una nini, unafanya hivi.
Na unaweka manure mara ngapi?
Mara moja tu.
Mara moja peke yake.
Mara moja peke yake.
Haya.
Kwa hiyo kuna faida mzuri sana. Sasa
Hii inaendelea vizuri sana. Haina kazi mingi.
kama hapa pale umepanda umesema imekomaa hapa, mnunuzi akuja anunue, utapata kama shilingi ngapi?
Hapa unajua hivyo ilivyo. Kuna saa ingine inatoka 70.
Per kilo.
Kuna per kilo.
Ehe.
Kuna saa ingine inatoka 80.
Ehe.
Lakini 50 hapo kulingana na bei yenye iko.
Ehe.
Kwa soko.
Kwa soko.
Alafu sasa mnauzia muuzaji direct ama mko na broker katikati?
Broker inakuja. Na usikilize brokers vizuri.
Oh.
Itaweza nini? Musikilize. Akwambie bei na wewe ulizie. Huyu atakuja na bei yake.
Oh, usipojua bei atakuja na bei yake.
Atakuja kugonge shambani.
Atakuja na bei yake anigonge.
Atoke na nini mingi.
Na
Nimesikia wako na zile kilo zao zinapunja wakulima, zinaonyesha kilo yenye si mzuri.
si ukuwe na, atakuwa na kilo yako wewe.
Au
Oh, kuwe na kilo
Ni
ukue pia na wewe yako.
yako.
lazima ukuwe na kilo yako.
Usiibiwe.
Usiimbiwe. Kama amekuja na yake, wacha itoshane.
Zote zifanane.
Sifanane.
Si hivyo venye tunaona ewe.
Amekuja na kilo, usikasirike.
Wakulima wamechanuka, mnasikia broker?
Usikasirike.
Wakulima wamechanuka.
Usikasirike kama amekuja na kilo yake, usikasirike.
Na wewe ukuwe na yako.
Wacha akuje tu.
Tupimane tuone kama zinafanana.
Sasa kitunguu kikiwa tayari, anasema ndio hii kilo, wacha itoshane.
Haya, zote.
Kama haitoshani, usikubali yake.
Mhm. Kuna shida.
Usikubali.
Usikubali hiyo yake.
Sasa hivi mami, hii yako tayari ishakuwa kuvunwa. Mtu akija ananunua. Sasa hii bei ni shilingi ngapi? Ukivuna sasa hii kilo moja ni shilingi ngapi?
Sasa hii nilisikia iko 40 hivi.
Nini inafanya inaanguka bei?
Ilishuka kwa kunyesha. Wakati ya jua ndio ilikuwa na bei kali.
Juu watu walikuwa wanazitafuta, kulikuwa na upungufu.
Oh.
Ilikuwa haionekani sawa.
Haipatikani. Na kuna vile ambavyo unapanda, unapiga hesabu upande ndio uvune wakati ambapo jua inawaka kidogo uuze bei nzuri.
Wakati yenye jua inawaka inakaa kidogo.
Hapa hakuna maji ya kumwagilia, mnatarajia tu mvua peke yake.
Lakini tuko na taxi sisi, tuko na taki hiyo kubwa. Tunatumia nini kidogo.
Oh, kwa hiyo unamwagilia.
Oh, kumwagilia hivi.
Unamwagilia.
Kwa hiyo unaweza panda wakati kuna
Hata hii mahindi unaona imeendelea hivi. Huwezi ona shamba kama hii ati iko na mahindi, hata umezunguka huko. Hii tulimwagilia tumaji tumaji tudogo yenye uko nayo. Unamwagilia tu hata kama ni kikombe moja. Unamwagilia ndio mvua ikikuja hii maisha iendelee.
Oh. Oh, kwa hiyo unamwagilia na kusaidia kitunguu yako haikauki. Na haikauki.
Haikauki.
Wakati umetoa hapo hii vitunguu, unarudisha tena kupanda kitunguu ama unapanda kitu ingine?
Hapa ukiwa hujapanda sana utaweza panda nini mara nyingine.
Utapanda mara kaa ngapi hivi?
Utapanda kama hii sijapanda sana. Sasa utaweza panda mara kama tatu hivi. Sasa uwapande kitu ingine.
Ukishapanda mara tatu unapanda kitu ingine.
Unabadilisha.
Mtazamaji, kwenye mashamba mengi ambayo tumetembea na kama Silvia umeona, wakulima wengi wamegundua siri ya crop rotation.
Yeah.
Badala ya kupanda mazao moja mahali pamoja miaka nenda miaka rudi, unapanda ukizungusha mazao. Na nimekumbuka kuna mahali wakulima wanalia sana au vitunguu zinaliwa na wadudu, labda pengine hawazungushi mazao, hawafanyi mahali pamoja.
Ndio iweze kuongeza rutuba. Wanabakisha mali pamoja.
Hiyo kuzungusha, kubadilisha mazao pengine inawasaidia wadudu wasivamie vitunguu zenu.
Kwanza hii inakupigia wadudu. Unajua hii inakupigia.
Ni dawa yenyewe. Kwa hivyo hata wadudu hawezi kula.
Ingawa hawezi kula, itaweza kula mahindi na hii wacho.
Haya. Ha?